Yes, bana, wananchi Yanga chini ya kocha mkuu Coach Nasreddine Mohamed Nabi Profesa wako nchini Mali kwa ajili ya ule mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao wanakwenda kucheza hapo siku ya kesho ndani ya nchi ya Mali, ukiwa ni mchezo wa tatu kwa wananchi Yanga. Na hii siku ya leo basi Yanga wameweza kufanya mazoezi yake ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo huo wa tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tukumbuke ya kwamba Yanga anakwenda kucheza na klabu ya Real Bamaco siku ya tarehe 26 siku ya Jumapili, ambapo Yanga watakuwa ni wageni dhidi ya klabu ya Real Bamaco kutokea pale nchini Mali, ambapo mpaka hivi sasa tunaambiwa ya kwamba mazoezi yanaendelea vizuri, na hivi sasa basi wananchi Yanga wanasema wanahitaji kuendelea kupambana ili kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo wa ugenini. Mpaka hivi sasa wananchi Yanga wameweza kucheza michezo miwili ambapo wameweza kupata ushindi kwenye mchezo mmoja dhidi ya klabu ya TP Mazembe, mchezo ambao ulikwenda kucheza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na wananchi Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo mzito, lakini pia Yanga tunakumbuka walipoteza mchezo mmoja, mchezo ambao walikwenda kucheza kule ugenini, lakini mchezo huu wa tatu Yanga wanahitaji kupata alama tatu. Lakini jambo zuri ni kwamba huenda Feisal Salum Abdallah Feitoto akaonekana kwenye mchezo huo dhidi ya Real Bamaco, mchezo ambao utakuwa ni mzito kweli kweli. Hakika ni moja ya michezo mikubwa ambayo Yanga wanahitaji kupata ushindi kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya klabu ya Real Bamaco. Je, unadhani wananchi Yanga watakwenda kupata ushindi kwenye mchezo huo? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Asante sana.